Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Nilitembea kote kote, nikatafuta kote kote, nikazunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Imba, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Imba, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Nilitembea kote kote, nikatafuta kote kote, nikazunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Imba, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Imba, hakuna, hakuna, kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Nilitembea kote kote, nikatafuta kote kote, nikazunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Imba, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Imba, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea kote kote, nikatafuta kote kote, nikazunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Kama umebarikiwa sema amina. Kama umefunguliwa sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Oh, kama umesamehewa sema amina. Kama umefunguliwa sema amina. Sema amina. Sema amina. Vigelegele na shangwe. Cheza muziki wa Yesu kama kweli umefunguliwa. Hii ni Jumapili ya kwanza ya mwaka huu, na huu ni mwaka wa kuinuliwa na Bwana. Cheza, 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 cheza. Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele. Amina. Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele. Amina. Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele. Amina. Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele. Amina. Fadhili zako milele. Amina. Fadhili zako ni za milele. Amina. Fadhili zako za milele. Amina. Fadhili zako ni za milele. Amina. Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, baraka zako ni za milele. Amina. Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, baraka zako ni za milele. Amina. Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wimbo wa kwanza ibada yetu ya siku ya leo ni wimbo wa kwanza. Wimbo wa kwanza, Baba, Mwana, Roho, Mungu mwenye enzi. Baba, Mwana, Roho, Mungu mwenye enzi, kila tukiamka tunakuabudu. Baba, Mwana, Roho, Mungu wa mapenzi, ewe Utatu, tunakusifu. Baba, Mwana, Roho, wako wa mbinguni, wanakutolea shukrani zao, wanakusujudia malaika nao, wewe u mwanzo nawe u mwisho. Baba, Mwana, Roho, sisi tugizani, utukufu wako haukosa. Mtakatifu, nawe u mapenzi, peke yako mwenzio huna. Baba, Mwana, Roho, Mungu mwenye enzi, ulivyoviumba vyote vyakusifu. Baba, Baba, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi karibuni kwa ajili ya ibada yetu ya siku ya leo, ikiwa ni ibada ya shukurani pia pamoja na ushirika mtakatifu. Vitabu vyetu vya sala, vitabu vyetu vya sala ukurasa ule wa 148. Vitabu vyetu vya sala ukurasa ule wa 148. Lakini ninyi watu wa Yerusalemu mtaimba kwa furaha kama mfanyavyo wakati wa mkesha wa sikukuu. Mtajaa furaha kama watu wanaotembea kwa mdundo wa mziki wa filimbi kwenda mlimani kwa Mwenyezi Mungu, mwamba wa Israeli. Mbona mnatumania fedha yenu kwa ajili ya kitu kisicho chakula? Ya nini kutoa jasho lenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni mimi kwa makini, nanyi mtakula vilivyo bora na kufurahia vinono. Yesu akawaambia, mimi ndimi mkate wa uhai.
Anayekuja kwangu hataona njaa, anayeamini hataona kiu kamwe. Ukurasa ule wa 151. Bwana Yesu akae nanyi. Dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana. Msaada wetu katika jina la Bwana. Nilifurahi waliponiambia, msifuni Bwana Yesu, mfalme wa amani amezaliwa. Tuombe pamoja pale chini, ombi lile la kipengele cha 4 ya kwanza. Tupige magoti ama tuketi. Mwenyezi Mungu hufichiaye mambo yaliyostirika gizani. Amen. Basi tutaenda ufupisho wa sheria. Ufupisho wa sheria ukurasa wa 161. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, amri ya kwanza na iliyo kuu ndiyo hii: sikiliza Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye peke yake Bwana. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Hakuna amri nyingine iliyo kubwa zaidi kuliko hizi. Wote pamoja, amin. Bwana uturehemu, twakusihi uziandike amri hizi zote ni wetu. Basi tusimame kwa ajili ya gloria ama kupeana utukufu kwa Bwana. Tusimame kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Utukufu uwe kwa Baba, utukufu uwe kwa Roho Mtakatifu. Utukuzwe nyumbani, utukuzwe Kenya, utukuzwe duniani, utukuzwe. Utukufu uwe kwa Baba, utukufu uwe kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Sawa, tutapata sala ya siku.
Sala ya siku ni ukurasa wa 565. 565. Jumapili ya pili baada ya Krismasi. Baba mwenye upendo mwingi, tunakushukuru kwa utiifu wake mtumishi wako Yusufu, ambaye kwa kuitikia mwito wako uliamka usiku na kumchukua Yesu na mama yake kwenda Misri ili unabii itimizwe. Nimemwita mwanangu kutoka Misri, tuongoze katika utiifu huo huo na utukufu wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. Basi tuketi kwa ajili ya somo la Agano la Kale.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Happy New Year kwa wale wamekuja siku ya leo. Okay, somo letu la leo la kwanza tunapatikana katika Isaya 12. Isaya 12. Na katika siku hiyo utasema, E Bwana, nitakushukuru wewe kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imekeuka mbali, nawe unaifariji moyo. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sitaogopa.
Maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye umekuwa wokovu wangu. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu, na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, liiteni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa. Litajeni jina lake kuwa limetukuka. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane haya katika dunia yote. Paza sauti, piga kelele mwenyeji wa Sayuni, maana Mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Hilo ndilo neno la Bwana.
Tunapokaribia kwenda katika kuitangaza Injili ya Kristo, naomba tuimbe wimbo huu wa 252, stanza ya kwanza, fungu la kwanza na la pili, tuende kuitangaza Injili ya Kristo. Wimbo wa 252, nasikia kuitwa na sauti yako, kasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Wimbo wa 252. Nasikia kuitwa, naomba tusimame. Na sauti yako nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Mtini pako unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako, ni mnyonge kweli. Bwana umenipa nguvu ulivyo leo ni safi taka leo tini. E Bwana nimesongea, E Bwana
Mtini pako unisafi kwa damu ya kuangika kwako. Nimesongea mtini pako, unisafi na damu ya kuangika kwako.
Twasimama kusikia habari njema kama ilivyoandikwa na Luka na Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza kuanzia aya ya kwanza hadi aya ya 18. Twasimama kusikia habari njema kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya kwanza aya ya kwanza hadi aya ya 18. Hapo mwanzo kulikuwako neno, nayo neno ilikuwako kwa Mungu, nayo neno alikuwa Mungu. Huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, Naye nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyu alikuja kwa ushuhuda, ili ashuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyu hakuwa ila nuru, bali alikuja ili ashuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi, hatimaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulimpata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake. Walizaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohana alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye aliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Na hii ndiyo Injili ya Kristo.
Haleluya, haleluya.
Yende wapi injili yo?
Yende mbele,
Yende wapi injili ya Yesu?
yende mbele,
Aende wapi injili yo?
yende mbele,
Aende wapi injili ya Yesu?
yende mbele.
Ndiyo maana tunasema ende, ndiyo maana tunasema ende, oh, ndiyo maana tunasema ende, ndiyo maana tunasema ende.
Ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele.
Ah, moto moto injili yo, ah, moto moto injili ya Yesu.
Moto moto, moto moto,
Haya bariki injili yo, haya bariki injili ya Yesu.
yabariki, yabariki, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele.
Ndiyo maana tunasema ndiyo maana tunasema ende, ndiyo maana tunasema ende, ndiyo maana tunasema ende mbele. Tumshangilie Yesu Kristo kwa injili yake. Amen, amen. Naomba tuketi. Wakati huu basi ni tutamsifu Bwana katika makundi mbalimbali.